It's me bin_Yusuf23. Unaweza kupata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, 3D, Facebook kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Hiyo ndo nembo yangu, ndo jina langu, kila mtu lazima awe nalo, we remember that. Lakini pia mimi ndo presenter wako yule yule ninayekuletea masuala ya kiburudani hapa hapa ndani ya TNC TZ. Lakini jambo la msingi unatakiwa kupitia kwenye kurasa zangu za kijamii na uweze kunifollow. Ukinipa follow hautapungukiwa chochote, sana sana utaweka ukaribu baina yangu mimi pamoja na wewe. Lakini pia jambo la msingi na la sekondari kabisa, yani bora uninyime mimi followers, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya kipindi chako kinachoruka direct kinachoitwa Trending Biz, akiruki sehemu nyingine zaidi ya hapa ndani ya TNC. Sasa bwana, jambo ambalo nilokuwa nalo mimi mkononi leo hii ni linamuhusu Yammy, linamuhusu direct Yammy, dada ambaye aliyejitishia kutaka kuua kujiua, I mean we remember that alitaka kujiua, lakini after that right now we see her yupo vizuri, amerudi kwenye game, lakini pia moja kati ya ngoma ambayo ameshirikishwa na Lava Lava katika EP tumepata kumsikia juzi tu hapa kwenye ngoma ambayo ni ya Sare Sare kutoka kwenye mkali Lava Lava mzee wa Bite Gang aliweza kumshirikisha Yammy kwenye ngoma hiyo, lakini right now ameweza kutangaza kwamba siku ya kesho, japokuwa kutakuwa kuna jambo kubwa kabisa la kitaifa, lakini pia kwa upande wake yeye atadondosha EP ambayo EP hiyo inaenda kwa jina la After All, baada ya yote yaliyopitia. Sasa right now inakuwa ndo EP yake ya kwanza akiwa outside of chini ya mamlaka ya Nandy, akiwa chini ya mamlaka ya mtu yeyote, yani akiwa kama anajitegemea. So right now hakutaka kutoa single kwa sababu single ishashirikishwa mara kadhaa na ameweza kuperform vizuri. Right now anachokitaka yeye sio kushirikishwa wala kutoa ngoma moja tu, anataka atoe EP ambayo itakuwa ni favorite kwa watu ambao wataweza kusikiliza. Mpaka right now haijawekwa wazi EP hiyo itakuwa imecontain ngoma ngapi, lakini until right now inasemekana kwamba kuwa miongoni mwa project kubwa mwaka huu kutoka kwa msanii huyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, kwa sababu ni kwamba we know that wasanii huwa wanapambana sana kutuletea vitu vizuri, so tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Yammy pia atakachokileta kiwe bora, kwa sababu tumekuwa tukiona hata right, mara ya mwisho tuliweza kuongea sema kwamba kilichomtokea Lavalava, lakini sio wakati wake, na sasa hivi tunayemwongelea ni Yammy. Sasa kwa hiyo tunaomba vile vilivyowatokea wasanii wengine visije kumtokea yeye na EP yake iweze kufanya vizuri. We know that Yammy amekuwa ni msanii bora na ameweza kufanya vizuri hata alivyokuwa chini ya Nandy, lakini hata alivyotoka katika kushirikishwa kwake katika baadhi ya ngoma ameweza kufanya vizuri, hata ukimsikiliza kwenye Sare Sare ameweza kupita vizuri na watu wamefanyia challenge mbalimbali. So kwa upande fulani unaweza ukaona ubora wake na uwezo wake wa kuweza kuwasilisha kitu kilicho bora. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa kike. We know that wasanii katika top 5 ya wasanii wa kike huwezi ukamkosa Yammy. Ipo hivyo na hiyo ni ipo, haiwezi kubadilika kivyo vyote. So tukae alert, tukae tune kwa ajili ya kesho, tuone Yammy anatuletea nini, kwa sababu kesho ndiyo tarehe 22 na ndiyo Ijumaa, kwa sababu wasanii walio wengi naona wanadondosha EP zao siku ya Ijumaa. I don't know kuna siri gani, lakini kwa upande fulani kama unakumbuka EP ya Bite Gang, ya Time EP ya ambayo ni ya Lavalava, mmiliki wa Bite Gang ameweza kudondosha siku ya Ijumaa, lakini kuna baadhi ya wasanii walidondosha ngoma zao siku ya Ijumaa, na right now Yammy anatangaza kuwa anadondosha siku ya Ijumaa. Sijui kuna siri gani hapo nyuma, lakini ninachojua inatakiwa tukae tusubirie kesho tuone atakachotuletea Yammy ni kipi, ni perfect kizuri au japokuwa kina mapungufu, lakini kipi ambacho kilichokuwa bora tutaweza kukipata kesho, kwa sababu Yammy ni moja kati ya wasanii ambao ni bora kwa upande wa wanawake na amekuwa akifanya vizuri sana licha ya yote yaliyotokea, kama alivyosema kwenye jina la EP yake After All, baada ya yote yaliyotokea. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ.
Maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.